Niita mshambaji Matope Red aka Kijiwe Nongwa. Tena langu mimi unaponichefua ndio utapojua mimi ni mtu aina gani. Mimi mtu mwekundu au mtu mweusi. Sio, unanielewa? Kwa sababu katika maisha kuna watu wameumbwa tu kwa ajili ya kukela watu. Sasa ukishafika hapa kwa Matope Red ndio cha moto utakiona. Kama ndio maana nasema kila siku watu wananiambia, oh, kwani Kijiwe Nongwa unasema wa baba kila siku wa mama wasemi? Hapana, wa baba ndo wanakela na baba bila kuwasema hawezi kujirekebisha.
Wanaume wanakela kwa nini?
Sana. Wanaume sio wasikivu. Kama yani mwanaume ana uwezo akazaa hata watoto 10 akakimbia Mwanza, akazaa tena akakimbia sijui wapi. Hivi mimi nauliza swali, wale mnaowabwaga kama mayai, unategemea kesho na kesho kuta mtu kashakuwa na mazingira yake mazuri, unaomba msaada atakusaidia babangu? Kwa hiyo mimi nachomba kila jamani, jalini watoto wenu. Usibwage mtoto kama karanga. Kesho na kesho kutwa amekukuta, sasa utakuta baba kibao. Wazee wazima saizi wanalala nje. Ukiuliza maisha yao walishachezea maisha yao mbele walikotoka. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, wanaume watakuwa mjifunze pamoja wakina mama nao hapo. Leo kuna mama kabisa, mama kazaa watoto wake anakuwatupa. Mwanamke baba mimba miezi 9, kinga zipo za bure zimetajwa kila siku, unashindwa kwa kinga mpaka ukamtupe mtoto wako. Kwa hiyo jamani, haya yote nayo mwanamume yupo na mwanamume. Kwa hiyo ninaposema mtu ina maana yanatokea na nayaona. Kwa hiyo
Hivi ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa?
sanaa nimeingia kutokana watu wamesema, bwana Kijiwe Nongwa, tunapokuona maneno yako wewe unaweza kufanyaje kufanya sanaa. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilivyopewa sini nikaenda nayo, sijataka kuelekezwa, yani mimi nimekwenda tu kwa sababu mimi muongea, mimi naongea kushinda kula. Mimi usiponistopisha utamaliza dakika zako.
Hebu niambie, hili shati lako limeandikwaje? Usiangalie, nataka kujua. Eti shati lako limeandikwaje?
Imeandikwa SK.
Kirefu chake?
Sijajua ndio maana watu wa SK. Sasa sijui sisikii, sijui nini, sielewi.
Hivi nani anakuchagulia nguo za kuvaa wewe? Maana unasema wanaume wana
Mimi nguo zangu nachagua mwenye upepo unaponijia. Siku nikashangaa nimekuja hapa na mdela wangu sina habari wala nini. Lemba langu hii sasa nimetoka kubeba ngata. Kwa hiyo mavazi yangu navaa mwenyewe. Kijisikia kuvaa hivi.
Wewe unaongea sana. Hawa watu ambao wanapita kwenye magari, kina dada wanacheza Kigoma alafu viuno viko nje, na unajua tuna watoto, unatusema wanaume. Wewe unaionaje hii?
Ile mimi naiona mbaya kwa sababu kwa dunia sasa hivi iliyokuwa ilivyokuwa ngumu, tunasema wanaume wachache, wanawake ni wengi. Leo unaweka maungo mbele za watu, unajizalisha mwanamke wa Kitanzania, kesho kutwa unashika mashavu kwa waganga, mimi sipati mume wa kunioa, mimi na mkosi mikosi, unajitiaga wenyewe wasichana. Kwani huwezi kucheza mpeta na dela lako mpaka ulipandishe juu? Lakini imekuwa kama vile sasa hivi ni utamaduni mtu kuvua nguo, mtu kuonekana miungo yake ndo anaonekana anajua kucheza sana. Wakati unavaa kijola chako na ukacheza na ukaonekana. Mimi nachosema tu jamani, wenye tabia hizi mtakuja kuionea ndoa kwenye kioo. Mwanaume mwenye akili zake timamu aliyokamilika hawezi kuchukua mwanamke kila siku miungo iko nje. Lazima apate mwanamke mwenye kujistiri, hata kama hawezi kujistiri hivyo, lakini kuna vitu atakao ufanye mwanamke. Lakini wanawake tena sana sana wa Uswahilini ndio wanatuharibia. Ukipata mwanamke Uswahilini unaweza kuvua nguo, sasa kwa nini? Kwa jamani, tujirekebishe tabia zishapitwa na wakati za kucheza migoma hivyo. Kwanza Diamond anahudumia watoto wake, sio, unanielewa? Na kingine, kwanza kila mtu anapenda mtoto wake ahudumiwe. Mimi hapa nina chamba wale wanaobwaga, baba unielewe. Lakini Diamond wanaye anawahudumia. Hivyo mimi hata leo hapa Diamond anasema nataka mtoto nitakataa. Mtu unapewa pesa yako na mtoto, maana mtoto akipewa pesa unapewa mzazi. Mtoto anaweza akala 50,000, mtoto anaweza akala laki, lakini yote inakuwa mapongezi kutokana na kizazi ulichozaa. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa kweli, mimi mwenyewe napenda Diamond atulie na mtu mmoja, maisha mengine yaendelee, lakini huwezi kumzuia mtu kwenye uzazi wake. Lakini naomba tu wanaume wengine tulia na mwanamke mmoja, ndio maana mnajiona mnapata mikosi. Kila mwanamke ana mkosi wake na jasho lake. Hoja kupishana mwanamke sasa anuka kama kuku, mara kama kuku, mara vitunguu saumu. Kutembea na wanaume tofauti tofauti, mnajitia migundu.
Ni mwanamke wa aina gani unahisi Diamond anaweza kutulia naye?
Mimi hapa ninachoona Zanzibar moja. Mimi ninachoona Zuchu atatulia naye.
Kwa nini?
Kwa sababu Zuchu ni mvumilivu na anapokea mengi kwenye moyo wake. Mapenzi ni uvumilivu. Wewe ukishaona unapewa kitu kizito na umenyanyuka, basi wewe ni shujaa wa mahusiano. Kwa hiyo yule ni shujaa wa mahusiano, na mimi naongea hapa, iko siku mtakukumbuka. Kwa sababu
Zuchu kapigwa kitu kizito.
mengi anapokea mdogo wangu anaona kawaida. Wewe ukishaona mtu wewe anakukuta mazito afu unanyanyuka, wewe ni jemedari. Kwani mapenzi kinachofanya kuachanisha ni nini? Kufumaniana, si usikendo ndo mtu. Na mimi sikutaka kama yote au umebeba mgongoni. Lipi tena kubwa la kuachanisha? Labda kifo kwa yule mtoto labda. Mimi naona pengine vote kwa kashavichukulia kwa kawaida.
Kati ya Diamond, Harmonize na Alikiba, unaona yupi ana sifa ambazo unazitaja za wanaume kwamba ana sifa ya kulea lea hivi?
Sifa. Sasa tukija kwenye kwa Alikiba, Alikiba ni mtu wa utulivu, mimi ni mtu wa mvurugu vurugu. Si unaelewa? Kwa mimi lazima nitamtafuta huyu mtu wa vurugu vurugu. Si una njai.
Mtu wa vurugu vurugu kama
Unajua kuna maisha fulani mimi mtu wa Uswahilini tunapenda ile maisha ya, unajua sana kwa Uswahilini tulivyo. Tunapenda mabwana yani ambao yani wale yani muuni si muuni, brazameni si brazameni, lakini ukiletea mtu hapa mswali swali, mimi yani mtu ambaye alopooza mwili, alokaa mstaarabu kwenye amana ya Tanema, mimi kwa kweli simwezi. Kwa hiyo Diamond anasimama kuwa mcharuko, Alikiba anasimama mtu mwenye busara zake. Yani iko hivyo.
Harmonize.
Harmonize naye ni ndio wale wale watu wa vurugu vurugu tu. Kwa hiyo mimi naongelea watu wa vurugu vurugu.
Hebu niambie, kitu ambacho unaona kinafanya wanawake wengi siku hizi wanaamua kusema wabaki wao na watoto wao na hawataki kukaa na wanaume ni kwa nini?
Hatutaki ma stress. Mimi mwenyewe nipo na watoto wangu, sitaki kusikia. Kwanza mimi mwanangu nilimpiga mwiko, alijua nimemuua kwa sababu sitaki mawazo. Baba yangu, hakuna kitu kinachokondesha mwili kama mapenzi. Mapenzi yanakondesha. Unaweza ukachukua bisu ukajichoma ukaacha nao, upo kaburini unapigwa viboko na Mwenyezi Mungu kwa kisa ya mwanaume. Sasa ya nini? Ndio maana wanawake tumeamua bora tuuze vitumbua vyetu, tukae kwa amani, tufurahi. Una mastress yako, fungua tamthilia yako, angalia, enjoy. Kuliko ukae na janaume lilolelewa na mama yake, hujui utotoni lipata ugonjwa wa kichaa, maana tunazungumza mwanaume mwingine ana matatizo yake kichwani, hujui. Mmekutana wazeeni, utajua ana matatizo gani? Kumbe mwenzio kutoka kijijini kwao anajulikana kama huyu ni chizi. Unakuja mwanamume unamvalisha vizuri, anapendeza babangu. Mwanamume umemkuta na kipilipili kichwani, nyoa mara saba, akishavaa akapendeza na kuona wewe mtu wa maana. Ile mibuku yake ayotoka nayo kijijini akaitupa chooni, wewe mbaya. Sasa kwa nini tuishi bila amani? Kwa hiyo ndio maana wanawake wengi tumeamua kuwa masingo mama, kulea watoto wetu. Mimi mwenyewe kwanza ninafurahi. Sina ugomvi na naenda kokote, siulizwi, sina ugomvi na mtu, mimi baba, mimi ndo mama. Kutokana na mwanaume babangu.
Wanaume wana nini?
Wanaume wanatukera. Kuna mijanaume haijui kubembelezwa.
Sio
Wewe mwenzio unamweka hapa, mwenzio unaruka mgongoni. Kitu mgongoni unaruka kwenye mguu, huyo mwanaume. Mwanaume unamwimbia vijimbo vya Kihindi, huna mpetipeti kifeni cha baridi kwenye mvua. Jamani umeenda gengeni haipo siku tatu hajarudi. Wewe mwanaume mwenye akili zake timamu kweli? Sasa ya nini huyo kumpata kesi huyo kaenda kufungwa? Maana mtu unampenda na kusikiliza, mjaumizana. Na ndio maana sasa watu wa Uswahilini mmoja tu tunguli zake hizi tatu. Ng'oa midevu singizini, mikucha changanya, kaze zeta na kuna nazi anachota maji, maisha yanaendelea.
wewe usiniambie.
Ndio maana yake.
Sasa ukifanya hivyo utafanyia wangapi?
Huyo huyo mmoja uganga una wangapi? Kaka hujawahi kulogwa eh? Muombe Mungu mwanamke wako kama sio mshirikina. Kwani wewe kaka katika maisha yako hujawahi kulogwa na mwanamke mpaka unaulizia maneno hayo? Waulize wanaume wenzako wanaologwa walokuja kufunguliwa na ndugu zao. Kulogwa kubaya baba yangu. Usiongee tu kirahisi rahisi. Watu wanalogwa vijijini, wanachota maji huko majumbani kwetu Uswahilini tunaona baba lenye nguvu zake linapigwa makofi na mwanamke live. Kwa hiyo usiongee bado, usimalize maneno baba yangu. Hey. Kitu ambacho kinanikera ni tabia ya kusenyinga. Yaani mwenzako apata mafanikio anakuja kukwambia rafiki yake kwa furaha, we unachukia, unaona kama vile kwa nini uchukie jamani? Mtu kapewa na Mwenyezi Mungu kudra yake. Hivi mimi Kijionongwa nimesota miaka karibu mingapi? Leo Kijionongwa ninakula ugali wangu na kuku leo inakuuma na uso. Kwa hiyo kikubwa nicho sipendi jamani, mtu anapopata jambo la zuri msifie mwenzako. Na wanawake ndio wenye tabia mbaya, hatupendi kusifiana.
Wanawake wamefikisha wanaume wanalalamika kwamba wanawake mnacheza sana vikoba, mnafanya maisha ya wanaume yanakuwa magumu.
Tuna roho ngumu sana. Sana, yani hilo kwa kina baba hapo nawatetea. Wakina baba wanalishwa mimboga isiyoeleweka kwa sababu ya mikopo. Sisi wanawake ndugu yangu tuna mikopo balaa. Sasa ingine unarudi nyumbani kwako unakuta mkeo ana bonge la nundu kapigwa na mwalimu wa mkopo. Ukiuliza amejigonga na ndoo, kumbe tunakong'otwa. Yaani wewe mwanamke wako haja kumpiga, lakini wanawake wanakong'otwa jamani. Wewe ukiwa na mwanamke wako funga kamera utaona kazi. Wanavotandikwa viboko na watu wa mikopo. Lakini unakuta mwanamke usiku achemka homa mideni. Mwanamke mmoja na mideni zaidi ya 10. Haimwishi mikoba. Mama ukienda upande huu mama kakopa sijui kanga, muha. Kwa jamani tupunguze, tunakona. Ndio maana hata hamu ya mahaba hatuna. Mwanamume anakushika kidevu ni ache ugomvi. Yaani wewe mapenzi ulikuwa naye kipindi mnaanza hamna madeni. Kwa hiyo madeni yanatufaa tunatoka kwenye love. Love inatoka. Mwanamume anakukisa kama chuma limekuja kwenye shavu. Kumbe maskini Mungu mawazo ya mahaba huna. Ndoa zinavunjika saa hizi.
Mwanaume ushachoka na madeni, kile maji ya kuoga, wewe ndio ile pale, nenda chakula kile pale. Sasa nini? Tokana tunajitia matiani kwenye vichwa. Mungu.
Unachanganyia.
Yani inamaanisha hivi, leo mmekutana na children maeneo ya bar, amuulizani umetoka mji gani, kijiji gani, upo mmepelekana nyumbani, kumbe jana mke jizi, siku ya kwanza, siku ya pili umeenda kazini, chumba cheupe. Kwa hiyo ni kuchunguzana kwenye mahaba, kumjua mwenzio kasoro yake, kumjua mwenzio ana tabia gani. Hii mambo ya kuchunguzana, mmekurupuana ndani hata mwezi hamna chapelekana viji, mmetabuchana, maana ndoa hazidumu. Wanatutia hasara sisi tunaotunza mikabati. Mikabati unaipeleka kwa vishindo, haijapita hata mwezi mtu anarudi nyumbani. Hii nayo ni hasara. Ukiona mtu mmependana, chunguzaneni tabia, mjuane huyu ana tabia gani, kisirani, maana kuna wanaume kisirani sasa hivi. Mmegombana leo siku tatu ananuna. Kwa hiyo mjue mwenzako tabia yake. Mapenzi ya kudanganyana. Mimi nilikutana na mwanamume feli siku ya kwanza, siku ya pili ambaye akanitoa barua. Unanijua mimi tabia yangu? Si uongo jamani, wanaume punguzeni uongo.